Jumbe nilio nao, nataka kuongea juu ya kutembea katika Roho wa Bwana. Bwana apatiwe sifa. Nataka kuzungumzia lile jambo na ninaamini ya kwamba Bwana ataenda kutubarikia. Bwana apatiwe sifa. Kwa nini nataka kuzungumzia jambo hili? Ni kwa sababu ya kwamba Bwana Mungu wetu ako na matarajio na sisi, ako na mpango na maisha yetu, na tunahitajika kila wakati tukaweze kutembea kulingana na mapenzi ya Roho Mtakatifu, na tukifanya hivyo tutaweza kumpendeza Bwana. Kitabu ni Wagalatia, mlango wake ni wa 5 na mstari wake ni 16. Biblia inasema ya kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya munayotaka. Nataka kuongea juu ya kutembea tukiongozwa ama kuishi tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Ni Paulo akawa akiagiza kanisa la Bwana ama akieleza wapendwa ya kwamba watembee katika Roho, na kupitia hali hiyo hawataweza kuyatimiza makusudio ama matakwa ama mapenzi ya mwili. Na kwa sababu hiyo, nami siku ya leo ninataka nikuambie ya kwamba kile unahitaji katika maisha yako ni kuchagua kutembea kulingana na Roho wa Mungu, na kupitia hali hiyo utaweza kushinda vita katika maisha yako, utaweza kufanikiwa kukaa pamoja na Mungu, utaweza kufanikiwa kupendeza Mungu katika maisha yako. Ukifanya hivyo, utaona maisha yako ikibadilika, utaona maisha yako ya wokovu ikiimarika. Nisije nikatenda dhambi, moyoni mwangu nimelihifadhi neno lako, nimeliweka neno langu, nimeliweka neno lako. Neno la Mungu likawa linakaa moyoni mwake, limehifadhiwa mahali pale, ili ya kwamba ikapate kumsaidia kuenenda kulingana na mambo yanayompendeza Mungu na kumtenganisha na mambo yasiyompendeza Mungu wa mbinguni. Bwana apatiwe sifa. Ukiangalia unapata ya kwamba huyu ni mtu ambaye alitamani kuhifadhi Mungu maishani mwake, ni mtu ambaye alitamani kuenenda kulingana na mapenzi ya Bwana. Maandiko pale inasema ya kwamba akalichukua neno la Mungu wa mbinguni akalihifadhi katika moyo wake. Kupitia hiyo neno ambayo alikuwa amehifadhi moyoni mwake, likawa linamsaidia kila wakati kuishinda dhambi, kila wakati kuyatenda mambo yanayompendeza Bwana. Neno la Mungu ambayo inayokusaidia kila wakati, inayokunenea, inayokuambia hii ni nzuri na hii sio mzuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ningeliomba kiwa mahali pale uchague kumwambia Bwana akupatie Roho wake azidi kukuongoza. Mwambie Bwana azidi kukubariki. Chukua neno lake Bwana, lihifadhi katika moyo wako, litakusaidia na litakuinua, na kutoka mahali pale utaweza kufanikiwa kuyatenda yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana apatiwe sifa. Kuna mtu mmoja ambaye tunamuona katika maandiko. Maandiko nasema ya kwamba huyu mtu alikuwa anaitwa Samson. Nataka nikuongeleshe kidogo kuhusu maisha ya Samson. Samson tunamuona ya kwamba, naweza sema ya kwamba ilifika wakati, kulingana na mimi naona alimzoea Mungu. Alizoea maisha yake ya wokovu. Wakati mwingine tunazoea, tunakuwa na mazoea, hatutaki kujua, hatujali. Watu wengi wanasema ya kwamba nitatubu, hakuna shida. Kuna watu wengi ambao wako katika mambo kama yale, lakini unapata ya kwamba yule mtu wa Mungu katika hiyo hali ya kila wakati, ilifika wakati akanazwa Na tunaona ya kwamba maisha yake baadaye ikiwa si ya kupendeza. Imagine maadui zake wa Filisti siku moja walimpata na wakamshinda na wakamtoboa macho. Si kwamba Mungu alikataa kumsaidia, lakini ni kwa sababu hakuhifadhi Roho wa Mungu maishani mwake. Kila wakati ilifika wakati akaanguka, akaenenda katika mwili, akafanya mambo yasiyoweza kumpendeza Mungu, na mahali pale Mungu wa mbinguni akawa amemwacha. Na alipoachwa tunaona ya kwamba maisha yake ikabadilika na ikakuwa mzuri. Siku ya leo ujumbe nilio nao kwako, kiwa mahali pale ulipo, ndugu yangu na dada yangu, unaponitazama, ninataka nikuombe na nikuambie ya kwamba Mungu wa mbinguni ako na matarajio na maisha yako. Anasema ya kwamba ninajua mawazo ambayo ninakuwazia, ya kwamba ni mawazo mazuri na wala sio mabaya, nitukupee tumaini katika maisha yako ya baadaye. Mungu wa mbinguni mapenzi yake ni kwamba ukaone ya kwamba ukiwa umeendelea, akaone ya kwamba ukiwa umefanikiwa, akaone ya kwamba ukiwa umeendelea. Hayo ndiyo makusudi ya Bwana Mungu wa mbinguni. Lakini wakati tunapoenenda kulingana na mapenzi ya Roho, unapata ya kwamba pale ndipo tunapata kufikia kile kiwango, na kutoka mahali pale tunamuona Bwana. Wakati yule mzee alimzoea Mungu, alicheza na wokovu wake. Siku moja alinazwa na maisha yake ikaharibika. Haikukuwa mapenzi ya Bwana, haikukuwa makusudi ya Bwana. Ni kwa sababu je, yule kuna mahali naona ya kwamba alicheza na wokovu wake, ijapokuwa tunaambiwa ya kwamba baadaye alikuja kuangamiza Wafilisti wengi, lakini ninaona ya kwamba alikuwa ni kipofu, hakukuwa na macho. Ni kwa sababu kuna mahali alifika akacheza na maisha yake na Mungu. Siku ya leo nataka nikuombe na nikuambie ya kwamba ndugu yangu na dada yangu, unaponitazama mahali pale ulipo, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akuwezeshe. Tembea kulingana na neno lake Mwenyezi Mungu. Mwandishi wa Zaburi mahali pale nimesoma anasema ya kwamba nimeliweka neno lako katika moyo wangu ili ya kwamba nisije nikakutenda dhambi. Alijua ya kwamba kupitia kuhifadhi neno la Bwana katika moyo wake ataweza kulitafakari, itakuwa ikimzungumzia, itakuwa ikimwongelesha, ikimwambia huu ni wakati wa kuenda kuabudu Bwana, ikimwambia ya kwamba ili ndilo linalohitajika, akimwambia ya kwamba ili haihitajiki. Na kwa sababu ya lile jambo unapata ya kwamba yeye tunaona ya kwamba alifanikiwa. Kwa hivyo siku ya leo kinachohitajika katika maisha yako na katika maisha yangu, kiwa mahali pale ulipo, ndugu yangu na dada yangu, napofikiwa na ujumbe huu, mwambie Bwana akusaidie, uongozwe na neno la Bwana. Roho wa Mungu atawale maisha yako, ili ya kwamba kupitia hali hiyo utaweza kushinda vita, utashinda vita, utafanikiwa, utashinda dhambi, utafanikiwa, utakaa kulingana na mapenzi ya Bwana. Otherwise Mungu anakupenda, anakujali, anakusudia mambo makubwa katika maisha yako. Ni wewe uchukue hatua, umwambie Bwana nisaidie, nataka kukaa na wewe, nataka kutembea na wewe, nataka kuona mkono wako katika maisha yangu. Kwa hivyo siku ya leo mwambie Bwana akapate kukusaidia na kukuonekania. Ninapomaliza, nataka nisome mahali fulani katika kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua, ninapomaliza, mlango wake ni wa kwanza. Kumbuka ninaongea juu ya kutembea katika Roho wa Mungu, na tukifanya hivyo tutaweza kufanikiwa, tutaweza kushinda mambo ya kimwili, mambo ya dhambi. Tutashinda dhambi, tutapendeza Mungu na tutaona mkono wa Bwana katika maisha yetu. Mstari ule ambao ni wa 8, Joshua ambaye ni mlango wa kwanza na mstari wa 8, nataka nisome mahali pale. Haya ni maagizo ambayo Mungu aliweza kumpatia Joshua wakati alipochukua uongozi, akawa ya kwamba sasa ni wakati wake wa kuchukua uongozi. Kuna maneno hapa ambayo aliweza kupatiwa na Mungu wa mbinguni ili ya kwamba akapata kumuongoza, Akapata kufanikiwa katika kila jambo katika maisha yake na katika uongozi wake. Biblia inasema mstari wa 8, akaambiwa ya kwamba mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana apatiwe sifa. Anaambiwa ya kwamba kitabu hiki cha Torati ambacho ni maandiko kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Kuyatafakari maneno yake mchana na usiku. Ndugu yangu na dada yangu, ukiwa mahali pale ulipo, ikiwa kuna kitu kitakusaidia katika maisha yako na ukaweze kumpendeza Mungu, ukaweze kukaa na Mungu, udumishe wokovu katika maisha yako, ni kuweza kutafakari neno la Bwana, ni kulijua neno la Bwana, kulitafakari. Maandiko yanasema akaambiwa ya kwamba hiki kitabu kisiondoke katika kinywa chako, wacha maneno yake ukaweze kuyatafakari usiku na mchana. Wakati alijua ya kwamba wakati amelihifadhi lile neno katika kinywa chake, katika moyo wake, atakuwa akiitafakari. Kupitia kuitafakari itakuwa ikimsaidia na itakuweza kumwongoza kulingana na mapenzi ya Bwana, kulingana na Roho wa Bwana. Hatuwezi kutakadumisha Roho wa Mungu wa mbinguni pasipo kuenenda kulingana na maandiko. Bwana apatiwe sifa. Kwa hivyo ukiwa mahali pale ulipo, unaponitazama siku ya leo, nataka niongee nao ya kwamba neno la Bwana itafakari kila wakati. Wacha kukubali kuyatenda yaliyo mapenzi yake Mwenyezi Mungu kupitia neno lake jinsi inakuambia, na ukifanya hivyo utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Elewa maandiko haya yalipewa mtu ambaye alikuwa anaitwa Joshua, ndiye aliyekuwa akiambiwa maneno haya, na alikuwa ni kiongozi wakati huo, na akaambiwa ya kwamba kupitia hali hiyo ya kutafakari atafanikisha njia zake, ataweza kusitawi, ataweza kufanikiwa. Siku ya leo watu wanataka kufanikiwa, wanataka kustawi, lakini nataka nikuambie, pamoja na hayo mambo yote, tunataka tuhifadhi, tutafakari mapenzi ya Bwana, neno lake Mwenyezi Mungu, na kupitia hali hiyo kutoka mahali pale tutaweza kuona mkono wa Bwana, ama utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Ukiwa mahali pale, labda kuna mambo umekuwa uking'ang'ana nayo, unaangalia na kuona ya kwamba ili jambo haiwezi kumpendeza Bwana, lakini unapata ya kwamba unang'ang'ana nayo. Nataka nikuambie ya kwamba tumeambiwa ya kwamba katika hicho kitabu cha kwanza ya kwamba ati kuna roho ambao zinapigana. Roho wa Mungu anapigana na roho ile roho ambaye anataka kukuingiza katika mambo ambayo ni ya kimwili, ukafanye mambo ambayo sio ya kumpendeza Bwana. Labda wakati mwingine unapata mtu ameingia katika maneno yasiyofaa, maneno ambayo si ya kupendeza, mambo ambayo si mazuri. Ni kitu gani kinakusumbua? Na wakati mwingine unapata si kwamba anatamani mambo haya, ni kitu gani kinasumbua? Ni kwa sababu kuna roho inapigana, inataka kushinda, inataka kuingiza mtu katika mambo yasiyofaa. Lakini siku ya leo nataka nikuombe ya kwamba ukiwa mahali pale, chukua hatua, soma neno la Bwana, tafakari neno la Mungu, enenda kulingana na neno la Bwana. Chukua neno la Mungu, lihifadhi katika moyo wako. Kama Zaburi imetuambia ya kwamba nimelichukua, nitachukua neno lako, nitalihifadhi katika moyo wangu. Bwana apatiwe sifa. Na tunaona ya kwamba kupitia hali hiyo anasema ya kwamba nisikutende dhambi. Siku ya leo ukiwa mahali pale ulipo, na kuomba kwa jina la Yesu, chukua hatua, mwambie Bwana akusaidie. Elewa neno la Bwana, tafakari neno la Bwana katika moyo wako, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akuongoze. Na ukifanya hivyo utaona Bwana akikusaidia na ukienenda kulingana na mapenzi ya Bwana.